Kwa jina naitwa Jabiri Musa, ni mshabiki wa timu ya taifa ya Tanzania. Nadhani kwa leo tunawakilisha tena katika mechi yetu ya pili ya mashindano ya kombe la CHAN ambayo yanafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na sisi tulipata sababu ya kuweza kufungua dimba. Nadhani leo tunaenda kucheza mechi yetu ya pili, mechi ambayo itatupa taswira kidogo ya kuweza kujua jinsi gani kikosi chetu kimeimarika na jinsi gani kwamba Tanzania tuna ubinadamu wa kisawia ya kuweza kuwakilisha katika kujitokeza kwa wingi katika mechi hiyo. Nina imani leo Watanzania ambao tumejitokeza wengi kwenye mechi ya ufunguzi, kwa leo tutakuwa wengi zaidi kwa kuonyesha CAF kwamba tuko tayari na tuko sawa kwa ajili ya mashindano haya. Kwa hiyo kwa mechi ya leo na uhakika kabisa kwamba tunaweza tukashinda kwa asilimia nyingi, kwa sababu tayari tushaonyesha njia. Mechi iliyopita ambayo tumecheza na wenzetu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tumeonyesha jinsi gani kikosi kinaweza kikapambana, tumeonyesha njia, walimu wamepambana na wachezaji wamepambana mpaka tumepata alama tatu. Kwa hiyo kwa mechi ya leo mimi nina imani kabisa kwa kikosi hiki ambacho tunacho tunaweza kuchukua point tatu tena nyingine katika uwanja wa Benjamin Mkapa ndani ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi wa Tanzania, tujitokeze kwa wingi kwa kuisupport timu yetu kama tulivyojitokeza mechi ya kwanza.
Timu yetu ni mzuri, lakini tunahitaji kuongeza umakini zaidi kwa sababu michuano ni migumu na kuna timu nyingi ambazo zao zinajua. Tukiangalia kama Mauritania, Mauritania sio timu mbovu, ni timu mzuri. Kwa hiyo mimi naomba wachezaji leo wajitume, wajitoe kwa hali na jasho, tuweze kupata ushindi wa pili, tutakuwa tumejiwekea kwenye nafasi nzuri. Naomba mashabiki wenzangu wawe wa Simba wawe wa Yanga, tiketi ni 2000 tu, ni sawa na bure. Tujitokeze kwa wingi, tuoneshe hamasa, tuisapoti timu yetu, tujae uwanjani kwa wingi, na vile vile tusiangalie tu timu yetu, kwa sababu tuna michuano hapo ya AFCON inakuja. Kwa hiyo hata kama timu zingine zilikuwa zinacheza, tujitokeze kwa wingi uwanjani, tuwape support wengine, ili mradi na wao waone AFCON inapokuja, waone kweli tunaupenda mpira wa miguu.
E bana, mambo vipi? E bana, kwa majina anaitwa Kavumba Zigamba, ni msanii wa kuigiza anayepatikana katika tamthilia ya Dunia, tamthilia pendwa sana. E bana, nataka nikujuze wewe Mtanzania ambaye unaifuatilia na kuishabikia timu yako, timu ya taifa, timu ya Tanzania. E bana, mechi ya kwanza tulishinda goli 2-0 dhidi ya Burkina Faso. Leo sasa saa 2 usiku ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso pale, huwa hatoki mtu. E bana, Taifa Stars itaunguruma dhidi ya Mauritania saa 2 usiku. Unakosaje wewe Mtanzania? Ikiwa mimi tu msanii mwigizaji Bongo Movie kutoka tamthilia Dunia, Kavumba Zigamba, mzee wa bajeti 50,000, nitakuwepo uwanjani na kiwasha leo. Unamjua Mohamed Hussein wewe? Beki anayeongoza kwa magoli chani ni Mohamed Hussein. Unamjua Sopu wewe? Alitusababisha sisi wa Tanzania tukafurahi, tukaenjoy. Njoo Mtanzania, twende Benjamin Mkapa tukaujaze uwanja leo.
Leo tunaenda kushinda zaidi ya goli 3, hata goli 2 zinatosha, hata goli 1 inatosha ili tupate ushindi. Kwa hiyo nachoomba Tanzania, naombeni leo tukusanyike saa 2, saa 11 pale tufike pale tukajaze uwanja, tuangalie timu yetu ya Taifa Stars tunapopata ushindi. Mimi na imani Taifa Stars ya sasa hivi tofauti na Taifa Stars ya miaka hiyo. Kwa hiyo mimi nachoomba Taifa Stars na ndugu zangu mashabiki, naomba tusikatishe Taifa Stars tamaa. Nasemaje? Leo nataka tupande pointi 6, mechi inayokuja tukamilishe ratiba, tupate pointi 9, tufike robo finali, tufike nusu finali, tufike finali, tuchukue ubingwa. Kombe libaki hapa hapa Tanzania hapa.